Tukianza kuzungumzia Wydad Athletic bana, ni timu ambayo imekuwa imefanya vizuri sana, ambapo yupo Aziz Ki, Master Aziz Ki ambaye alikuwepo pale Young Africans, amekuwa na mchango mkubwa sana kwa wakati huu akiwa kwenye klabu hiyo. Ameweza kutoa assist nyingi, amecheza kwenye kiwango kikubwa na kuipa mafanikio makubwa timu yake. Unaona wanavyopishana hivi, ni unaona kwamba hii ligi kabisa ni ligi kubwa, ligi yenye ushindani. Ukiona kwamba mwenzako unamzidi alama 2, alama 1, ambaye anakufuatia unamzidi alama 3, ujue kabisa kwamba hii ligi ni kubwa sana na yenye mafanikio. Kwamba ukitazama pale Aziz Ki anapocheza kwenye Wydad Athletic Club mpaka sasa hivi wana magoli mengi sana. Wydad Casablanca ndio inayoongoza kama nilivyosema hapo awali, lakini ukija kwa mchezo ambao wamecheza mchezo 8, wameshinda takriban mechi 6. Sawa, mechi 6 wameruhusu michezo miwili na kuibuka na alama 20. Umeona takwimu zilivyo. Kwa unaona moja kwa moja kwamba ni timu kubwa, ni timu yenye ushindani pale Morocco. FAR Rabat hawa na wao sio kinyonge. Mchezo 8 pia wameshinda mitano, lakini pia wana suluhu mitatu na kuruhusu na kuibuka na alama 18 mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Morocco. Hawa Maghreb Fez FC wamecheza michezo 8 pia na wao wameshinda minne, lakini vile vile wameruhusu minne pia na kuibuka na alama 16 kwenye msimamo wa ligi kuu pale Morocco. Tukimalizia na hawa Raja Casablanca sasa. Hawa wamecheza mchezo 7, wameshinda takriban minne, wameruhusu mitatu na kuibuka na alama 15 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukitazama ligi kama hii ni ligi ambayo mchezaji akisajiliwa unajua kabisa kwamba ameenda kwenye ligi yenye ushindani. Kwa nini? Nimezungumza awali kwamba ukiona mwenzako yupo juu na alama 20 kwenye msimamo wa ligi, anayekufuatia na alama 18. Sasa tazama hiyo interval ya 20 na 18, kuna alama mbili ambazo tu zinakosekana, ambapo sasa hapa tunamzungumzia Wydad ambaye yeye yupo pale juu, lakini vile vile tuna FAR Rabat ambaye anafuata kwa nafasi ya pili. Wydad anamzidi alama 2, ambapo kama Wydad akipoteza tu mchezo na FAR Rabat akishinda, moja kwa moja anakuja kumpiku Wydad Athletic Club. Tazama pia Wydad ambayo inafuatia Fez Maghreb ambapo ana alama 15, sio mbaya, alama 3 ambazo wanawazidi moja kwa moja unaona kwamba ni performance nzuri sana na ushindani mkubwa sana kwenye hii ligi ya pale Morocco. Bana, hizi ni tips za kimichezo, takwimu hizo naamini wewe kama mwana michezo zitakusaidia sana kuweza kujua kwamba mambo yanaendaje. Mimi ni Andrew Nehemia.